Vijana hawa wana duka la hardware, wanatengeneza aluminium, wanauza rangi na vifaa vya ujenzi mbalimbali. Hata hivyo, wana kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti na karanga. Sasa kama wamekuwa na moyo huu, kama wamekuwa na utayari huu, kwa nini wasio graduated na kawa promoted na kwamba wakapata sapoti ya serikali, ya wabia, ya wadau wengine? Nimesema niko tayari kwa ajili ya kuwaonyesha njia na kuwapa sapoti ili waweze kufanikiwa zaidi. Natoa wito kwa vijana wengine nchi nzima, na kwa kweli waje waige hapa Nanyamba kwamba hawa vijana watano wadogo tena, sidhani hata kuna mtu ana miaka 35, lakini wameamua kukaa pamoja na kufanya mambo makubwa. Huu ndio utaratibu, ndio mpango ambao tunataka vijana wafanye. Vijana tuache mihemko, vijana tuache kupelekwa kwenye makundi yasiyo, tu concentrate katika uzalishaji mali na kutengeneza maisha yetu baadaye.